Wetu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakutukuza Bwana kwa neema yako tunapoketi mezani pako. Asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa ajili ya malaika wahudumuo kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ahadi yako, walipo wawili watatu wakikusanyika kwa jina lako, wewe uko katikati yao. Tunakushukuru Bwana kwa kutuheshimu na kuwa katikati yetu kupitia mtumishi wako, kwa maneno ambayo Bwana umempa kunena nasi kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yako Bwana ni kama nyundo, ni kama upanga. Asante Mungu kwa sababu hayo yataonekana unaponena nasi kupitia mtumishi wako. Tunakutukuza Bwana, tuko tayari kukusikiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Tuketi. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uhuru wa Yesu. Amani ya Bwana. Ninamtukuza na kumbariki Mungu yeye aliyenipa neema na kibali kwamba leo niwe mahali hapa kuabudu pamoja nawe, lakini kwa neema tu kwamba nipate nafasi ya kuleta neno la Mungu maishani mwetu. Nilipewa nafasi ya kujitambulisha, nilisema majina yangu. Yawezekana kwa vile nilitaja majina mengi vile huwa nayatumia ili kusudi kukiwa na mtu yawezekana akalisikia mojawapo akashtuka, mbona hili kama nimewahi kulisikia mahali fulani, ili baadaye anitafute kuniuliza wewe ni wa wapi? Kwa ufupi kabisa niseme kwamba ukiulizwa leo alihubiri mchungaji nani, sema mchungaji Fedha. Ehe, hilo linakuwa rahisi, Fedha huwezi kusahau. Ukikutana na mimi Kariakoo, sokoni, wapi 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 wapi, ukitaja Fedha ni lazima nitageuka, labda kama sitasikia. Ukitaja jina la Fedha lazima nitageuka, kama sitageuka basi tu sikukusikia. Kingine labda ambacho sikukisema, mimi ni Mkwere ambaye kwa neema ya Mungu ni mchungaji Mkwere peke yangu katika kanisa la AICT. Sijaanza leo kufika Chanika, nina miaka mingi sana nilianza kufika Chanika, nilipafahamu Chanika, ila kwenye ibada ya Jumapili Chanika leo ni mara yangu ya pili pia. Mara ya kwanza sasa imekuwa siku nyingi kumbe. Siku ya uzinduzi wa pastoreti nilikuwepo. Kwa na hema na nini na nini, na mvua ikanyesha, tuliokuwepo tunakumbuka. Lakini tunamtukuza Mungu kwamba mambo yalienda pamoja na mvua, lakini Mungu aliruhusu ibada ikaenda mpaka ikamalizika. Kwa hiyo sio mgeni sana Chanika, lakini ni kweli kwamba ndani ya kusanyiko hili mimi si mgeni kivile, kwa sababu ninao wengi ninaowafahamu. Yawezekana wao wengine wakawa wamenisahau, yawezekana hawanifahamu, ila mimi ninawafahamu. Wapo wengi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ehe, nimesha kuhesabu, usiwe na shaka. Nimesha kuhesabu. Huyo bwana huwa ananiuzia chapati mahali. Tunafahamiana vizuri. Yaani nimesha kuhesabu. Bwana asifiwe sana.
Lakini ninamshukuru Mungu kwamba sasa si mgeni sana. Yawezekana baada ya hapa ukijaribu kuongea, alisema sio mgeni sana, wewe unamfahamu, unaweza ukabahatika kwenye watu wanane, sio rahisi kwamba uulize wanne bado hujampata mmojawapo kati ya wale niliowataja mimi. Maandiko matakatifu katika Zaburi ya 24, mahali ambapo tumesoma somo letu la pili, ni mahali ambapo ninatamani tujifunze. Oh, samahani. Pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu na familia. Ehe. Alfajiri nimeagana nao, wao wako Magomeni na mimi niko Chanika. Lakini pia pokeeni salamu kutoka kwa makatibu wangu wa pastoreti ya Magomeni. Tunao makatibu watatu. Niliongea jana na katibu wetu Mzee Malosha ambaye yuko safarini kikazi Morogoro, lakini pia msaidizi wake Busu yuko safarini kikazi Geita, na msaidizi mwingine yeye yuko sasa akiendelea na huduma pale Magomeni, Debora Shushu. Hawa wote wamewasalimieni. Kwa nini sileti salamu za kanisa? Sikupata nafasi ya kuliaga kanisa kwa sababu ilitokea dharura Jumapili iliyopita, nikalazimika kwenda kuhudumu Capstone. Kwa hiyo nilisali Capstone, na Capstone hawakunituma salamu za Chanika, walinituma za Magomeni. Ehe, na bado sijazifikisha. Na leo niko huku, kwa hiyo mkinipa salamu na nyinyi nitaenda nazo zote. Mungu atubariki sana. Nachotamani tutafakari katika eneo hili, tumekwisha kuisoma Zaburi hiyo ya 24. Tumesoma somo la kwanza katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, mistari kuanzia ule wa 11 hata ule wa 18. Sihitaji kuirudia sana, muda wetu si rafiki, umekwisha kusonga. Kwa ratiba niliyokuwa nimepewa, sasa hivi tulitakiwa tumalize ibada. Amen. Kwa hiyo mnasemaje sasa? Tunamaliza ibada au tunasonga kidogo? Si kulikuwa na mambo mengine tumewekea mikono wazee wa kanisa, wahudumu. Ni ratiba ambazo zinakuwepo kwa ajili ya kumbariki Bwana. Na ninachotaka kuzungumza ni mali ama fedha. Sasa sio mimi sijizungumzii jina langu nililokuambia, ukikutana na mimi mahali niite fedha. Nazungumza fedha zile ambazo tunaweza kutunza mfukoni ama benki ama kwenye simu ama mahali popote, ama tunazungumza kwa habari ya mali. Tunapozungumza mali, ni vile ambavyo kwamba ninatamani tujifunze na kuona hizi mali ambazo tunazifahamu, yakini tunazimiliki, umiliki wake halisi uko wapi? Ni nani hasa mwenye nazo? Na hapa tutatazama kwa mtazamo wa kimungu zaidi. Mungu anasema nini juu ya hizo mali, juu ya fedha ambazo ziko kwenye akaunti yangu kule CRDB, juu ya fedha ambazo ziko kwenye akaunti yangu kule NBC, NMB na NBC na CRDB, alafu M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa. Yawezekana mwenzangu unayo na nyingine, au yawezekana usiwe nazo visehemu vingi hivyo vya kuweza kutunza chochote. Unayo sehemu moja ni M-Pesa, ama pengine ni Tigo Pesa, alafu ya pili mfuko wako mwenyewe. Ama yawezekana una kibuku kule nyumbani ama kokote kwingine. Na hata kwa hizi mali zingine ambazo huwezi kutembea nazo mfukoni, huwezi kuzitunza mfukoni, tunazo katika maeneo tofauti tofauti. Lakini ninachotaka kukitazama hapa na tukifahamu sisi sote ni vile ambavyo Mkristo anaweza kufahamu sasa mtazamo wa kimungu juu ya mali ambayo yuko nayo. Mtazamo wa Mungu wa kimungu unasema nini juu ya mali ulionayo? Unasema nini juu ya mali nilizonazo? Unasema nini juu ya fedha ulionayo na fedha nilionayo? Mtazamo wa kimungu.
Unasema hivi, Mungu humiliki fedha au mali yote nilionayo, ulionayo. Ngoja niseme ukweli kabisa. Tumetoa sadaka, sivyo? Lakini nasema ukweli, mfukoni kwangu bado nina fedha, sio kwamba nimeishiwa. Nakwambia tu ukweli, nimebaki. Sasa ninachotaka kukisema nini? Achilia mbali ile ambayo tayari tumetoa, ile ambayo nimetoa, iko nyingine niko nayo mfukoni kwangu hapa. Hata hii nayo mtazamo wake Mungu ambavyo unaitazama mali ama uhalisia kutoka kwa Mungu juu ya fedha na mali nilizonazo, hata hii iliyobaki mfukoni kwangu ni ya kwake, ijapokuwa sijaiweka kwenye chombo cha sadaka, nimebaki nayo mfukoni kwangu. Nikatoa, nikaangalia, nikasema leo kwenye kikapu cha sadaka ninaweka hii, hii nyingine rudi tulia humu. Kwa nini tulia mfukoni? Baadaye nitapanda bajaji, baadaye nitapanda daladala, baadaye nitanunua maji, baadaye nitakunywa soda, baadaye nitakula ubwabwa, baadaye kwenye hiyo. Lakini haina maana kwamba si ya Mungu, ni ya Mungu. Mungu humiliki fedha na mali yangu ama mali yako yote, sawa na Zaburi hiyo ya 24 mstari wa kwanza ambao unasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Hii nchi na vyote vinavyoijaza, tunavyoviona na tusivyoviona, ni mali ya Bwana. Dunia na wote akiwemo fedha na wewe, wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Paulo anaweza kuwa msaada mkubwa katika kulielewa hili katika sura ile ya 12 ya Warumi. Paulo anaanza kwa kusema hivi: basi ndugu, na kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kama tutaanza vizuri, tunaweza kumaliza vizuri. Tunawezaje kuanza vizuri? Ni pale ambapo tunaweza kwanza kutoa mioyo yetu kwa miliki ya Kristo, kwamba Kristo atawale. Atakapotawala Kristo hii mioyo yetu, nini tukifanye kingine kukitoa kwake kwa sadaka njema yenye kibali? Ni kuitoa miili yetu ili iwe dhabihu, iwe sadaka. Ninakuhakikishia, ukishautoa mwili wako ukaufanya sadaka kwa Bwana, ukaufanya dhabihu kwa Bwana, tena inayofaa yenye kumpendeza, hautatoa kwa unyimivu mbele za Bwana. Kwa nini? Kwani unadhani nimesema nini? Nimebakiza kwa sababu baadaye nipande bajaji, daladala na nini na nini, ninywe na soda na vitu vingine. Wakati ambapo nitakuwa nimeutoa mwili wangu sawasawa, sitakuwa na huruma nao. Kwa nini? Nitakuwa tayari sasa kufanya maradufu kwa ajili ya Bwana, kufanya zaidi kwa ajili ya Bwana, kutoa zaidi kwa ajili ya Bwana. Kile ambacho ninakipata ninajua mimi mwenyewe ni wa Bwana, na hiki nilicho nacho si cha kwangu, ni cha Bwana.
Bwana haina maana kwamba sasa tunabeba vyote tunaleta hapa. Sije ukanichukua vibaya ukasema sasa naona sasa tumepata sasa wachungaji. Yaani sasa anasema zote ni za Bwana. Kwa hiyo nataka nilete vyote. Utakula nini? Si asiyefanya kazi asile, maana yake fanya kazi upate kipato ule, lakini unapopata cha Bwana kiko humo kwenye hicho ulichopata. Yaani Mungu anapokupa fedha, kwenye fungu la fedha alilokupa na za kwake ameweka mkononi mwako, ambazo hupaswi kuzila, unapaswa kuzileta mbele zake ziwe sadaka, zifae kwa huduma na utumishi ndani ya kanisa. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tunapotazama habari ya kutoa vitu vyetu kwa ajili ya Bwana, tujue kwa nini tunatoa. Ni kwa sababu Bwana mwenyewe ndiye ambaye anatupatia, ndiye ambaye anatugawia, ndiye ambaye anatufanikisha. Ndio sababu katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, angalia mstari wa 17 na 18. Biblia inasema nini? Ukianza wa 11 anasema utakapofanikiwa, makundi ya ng'ombe yakaongezeka, ghala zako na nini na nini na mambo yote, mifuko yako itakapofurika mapesa, biashara yako itakapochanua vizuri, mambo yako yatakapokuendea sawa sawa, usifike mahali moyo wako ukainuka, moyo wako ukajikinai, ukaona wewe ndiwe mjanja kuliko wewe, umefanya yaliyo bora zaidi. Biblia inatushauri nini? Maandiko matakatifu yanatushauri nini? Mtazamo wa Mungu juu ya mali anasema nini? Mstari wa 17 na 18. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Pale ambapo unafanya kazi zako, ndiyo jasho linakutoka, ndiyo unaumia kweli kweli, ndiyo unatumia nguvu kubwa, lakini ujue unapopata kile kipato, yale mafanikio ambayo Bwana anayainua kwako, ujue na cha kwake kimo humo. Kwa nini? Wewe na yale yote uliojipatia, yale yote uliyoyachuma, kile chote ulichokipata ni mali ya Bwana. Inawezekana ukawa na mtazamo fulani ukasema, mchungaji Fedha anasema nini leo tena katika hili? Yaani mimi nitaabiki na jiji hili la Dar es Salaam ili niwahi kazini kwangu, ninainuka nyumbani kwangu saa 8, najiandaa saa 9 napanda daladala, nateseka usiku huo huku nasinzia. Siku ile nilipitilizwa hata kituo, sikushuka kwenye kituo nilichopaswa kushuka, nikiwa nimesinzia. Mwisho wa siku nimetaabika, sioni kurudi foleni kama zote taabu ninazozipata hizi. Halafu anasemaje hiki nilichokipata ni cha Bwana? Nisikilize. Yeye ndiye aliyekutunza huo muda wa saa 8 ulioamka, yeye ndiye kakuamsha. Wakati ulipopanda daladala, yeye kakukinga, kakuepusha na madhila yote, kakuepusha na kila namna ya ajali, kakuepusha na wale vibaka ambao wangeweza kukunasa mahali na kuchukua kila kitu ulichokuwa nacho. Wangeweza tu kukukamata mahali wakakunyonga taratibu, halafu wakaondoa uhai wako, lakini Bwana amekuepusha na hayo. Mungu amekukinga na hayo, ili ufike wakati upokee kipato kwa ajili ya mafanikio ya familia yako, kwa ajili ya jamii inayokuzunguka, kwa ajili ya kanisa la Mungu pia. Ndiyo, Mungu ndiye mpaji, kama anatupatia, ndiyo sababu yeye anamiliki vyote.
Katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Jaribu kufikiri kama wewe ungeweza kutengeneza acha nitumie samani ndugu yangu, acha tu nitumie mfano wa kwako, maana mimi mteja wako Bwana. Huyu ndugu huwa ananunua ngano, wanaichanganya maji, sijui mafuta na nini na kila kitu, lakini baada ya muda fulani zinapatikana chapati nzuri tu. Yawezekana ukapata wateja wengine, zinapatikana chapati nzuri tu. Jaribu kufikiri Mwananyamala alafu upate chapati Chanika, kuna kitu hapo, sio bure. Sasa jaribu kufikiri ndugu huyu akishaandaa chapati hizo, amezichoma zimekamilika, unadhani zile chapati za nani? Si za kwake? Mimi fedha nikishafika pale nikanunua, nikaenda kula chapati, unadhani ile fedha nikishanunua ya nani? Nikishampa ile pesa ya nani? Si ya kwake? Au unadhani pesa itakuwa ya chapati? Chapati haijui hata kutumia pesa, haijui. Ila yeye aliyeandaa chapati ndiye anajua kwa nini ameandaa. Anataka akishaandaa vile, ikishakamilika, mtu akichukua yeye kapata pesa, anajua matumizi ya pesa yake. Na sasa Mungu alichokifanya, akatengeneza chapati moja inaitwa fedha. Ikitokea mtu kaipenda akachukua chapati, ile pesa anayolipa ni ya Mungu, sio ya hii chapati fedha. Iko hivi, Mungu ametengeneza kamashine fulani, kakifaa fulani kanaitwa fedha. Hata ka fedha haka kamashine haka kana uwezo wa kulima. Mashine inayoitwa fedha inaweza kutafuta pesa. Mimi ni fundi wa wiring za wiring majumbani. Kabla sijaingia katika huduma ya utumishi huu, ndio taaluma yangu ambayo nilisoma na kazi ambayo iliniweka mjini kwa maisha fulani. Hata nikiwa ninaingia halmashauri ya wilaya ya Bariadi kufanya kazi, nimeingia kwa nafasi ya ufundi. Nikawa fundi wa halmashauri. Nikafanya kazi kwa muda, alafu Yesu akanitoa huko tena akanileta katika Injili. Na ninapokuwa katika Injili, hema langu ambalo huwa ninashona kama Paulo ambavyo alikuwa mshona mahema, mimi ninafanya kazi hizo. Ukipata kazi unaweza kunikumbuka. Namba yangu baadaye nitakupa. Nini kinatokea? Hii mashine iliyotengenezwa na Mungu inaitwa fedha, ina uwezo wa kuingia kwenye nyumba ya mtu, ikaangalia, ikafanya mchoro, ikafanyia wiring kwa kadiri ya vitu ambavyo amehitaji kutumia kwenye nyumba yake, na pesa inapatikana. Lakini ule ujuzi, ile akili, ile afya njema, ili niweze kuning'inia huko juu na kufanya shughuli hizi zote, ambaye ananipa ni Mungu mwenyewe. Nini maana yake? Mimi mali yake, na kile ninachochuma, ninachopata ni cha kwake. Na ndivyo ilivyo kwako pia. Wala hata usijiondoe katika mlengo huo, usijiondoe katika eneo hilo hata kidogo. Wewe pia ni wa kwake, wewe pia unamilikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoitazama Zaburi hii ya 24 inatuongoza kuona vile Mungu anatuona sisi na vyote ambavyo ametubariki navyo, kwamba sisi ni mali yake. Kwa hiyo fedha ulio nayo, mali ulio nayo ni vya Bwana, na Mungu atusaidie kuwa waaminifu katika utumishi wake, tuendelee kuishi tukijua ya kuwa sisi wenyewe ni mali ya Bwana, lakini vile tulivyo navyo pia ni mali ya Bwana. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kwa nini tunasema Mtazamo wa kimbingu unaiona kwamba mali na fedha yote ni ya Bwana. Ni kwa sababu Mungu ndiye anayekuwezesha kupata hizo fedha na mali zako zote. Miaka mingi sana iliyopita, Daudi mfalme aliwaongoza watu wake katika sala na maombi, akimwambia Mungu katika ile Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29 mstari wa 12. Mambo ya Nyakati kitabu kile cha kwanza 29 mstari wa 12. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Kumbukumbu la Torati sura ya 8, mahali ambapo tumeshasoma, ukiangalia mstari wa 11 hadi 18, au unaweza kwenda hata mpaka ule wa 20 kabisa kumalizia sura hiyo, unaweza kuona vile ambavyo Mungu anasema kwamba hawa watu wake anawaonya, anawapa angalizo kwamba wanapokuwa katika ile nchi njema ambayo Bwana amewapanda, ambayo Bwana amewapa, nini kinatokea? Anawakumbusha ama anawaonya ya kwamba itakapofika mahali wameongezeka, wamepata utajiri, wamepata mali katika mashamba, katika mifugo, katika lolote ambalo watalifanya, wasifike mahali pa kumsahau Mungu, bali waendelee kushika sheria, kushika amri, kushika maagano yao na Mungu wao, ili waweze kuendelea kumtumikia kwa uaminifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye anayewapa nguvu za kupata huo utajiri, sawa sawa na ule mstari wa 17 na 18 ambao pia tayari tumekwisha kusoma. Na hapo ndipo ambapo wakati mwingine tunakutana na hali ngumu bila kutambua kwamba yeye ndiye ametupa. Tunafika mahali kwa ajili ya mkini ya kusahau ama ya kukosa ufahamu, hata tu swala la zaka ambalo liko wazi sana kimaandiko, tumekuwa wagumu, tumekuwa wazito. Kwa nini? Ninapopata kile kipato sianzi na Mungu, naanza na mahitaji yangu. Sasa hiki kimepatikana. Ehe, kule shuleni walibaki wananidai ngapi kweli? Akiba je? Unajua huyu fainali uzee. Kwa ninapotanguliza yale mahitaji ya kwangu, hatimaye nini kinatokea? Nikiangalia kilichobaki ninaona nikitoa zaka kamili hapa, hiki kinachobaki mwezi sitoboi. Ninafanya sasa maamuzi yangu. Kwani kwanza wanajua nalipwa ngapi? Hawajui. Acha tu itakapofika muda wa zaka nitaweka tu shilingi 15,000 zaka nitapeleka hiyo, inatosha. Kumbe ulipaswa kutoa shilingi 200,000 zaka yako ndio halisi. Ila kwa sababu umetanguliza mambo, unajua iko hivi, ile mikopo uliyokopa ni ya kwako wewe, sio ya Mungu bwana. Usifanye kwamba unajua wameshakata hela nyingine, wamekata kwa ajili ya ule mkopo, sasa ninachopata ni kidogo. Achana na habari ya mkopo. Mkopo si ulichukua ukala, mkopo si ulichukua ukatumia. Wewe leta ambacho kwamba ndicho kinaonekana kwenye ile salale yako. 10% yake ngapi? Tuletee. Sasa utasema sasa Wa siku hizi yani wanataka kabisa, leteni haki yetu wachungaji, ndio leteni haki yangu nile. Kwani unadhani kuna ubaya? Hakuna ubaya. Sisi tunapanda vya rohoni na sisi tupate vile vya mwilini, ndio nile. Hauna kuharibia mchungaji? Labda wewe huwa huendi hivyo. Amesema ni sawa tu niendelee. Mimi nakwambia tu ukweli. Iko hivi mpendwa Mkristo mwenzangu, tunapaswa kutoka huku tulikolala tusogee mahali fulani tufanye yaliyo bora. Kwa nini wenzetu wanafanikiwa? Kwa nini makanisa ya wenzetu yameshapiga hatua? Yaani katika eneo la zaka, ukisema muda huu ni wa zaka, watu wanabanana hapa. Kwa nini? Mtu ameuza mchicha, anajua alichopata 10% ya Mungu ni hii hapa, analeta bila shida. Lakini kwa vile MAIC asili yake ni Usukumani, kwa kuwa MAIC, sisi si wa AIC jamani, hata mimi ni MAIC. Kule Usukumani mimi nimesema ni mkweli, ndio ni mkweli, lakini kwa ajili ya majukumu ya kikazi ya wazee na nini walienda kufanya kazi huko. Sasa hivi wameshastaafu, ila wako huko wanaendelea kuishi Usukumani, hata Ukweleni hawapo. Ehe, kule Usukumani uzoefu wangu ukoje? Inapofika wakati ule wa kupeleka kwenye masamba, si unayajua masamba nyinyi, masamba yale, sijui masamba sijui nini nini, huko kwenye ibada za miungu huko huko ni mtama kidogo, hata hela wanazopeleka kule, mimi nakuhakikishia, nenda kule pita wanakofanyia mambo yao, hutakuta hela ya noti hata siku hii, wanapeleka za sarafu. Na kwa vile ndio mazoea yao, hata Yesu alipowatoa huko, alipowatoa kwenye ibada hizo, wamekuja kanisani, wako pamoja na Yesu, wako katikati ya kanisa, bado wanatazama vile ambavyo walitoa sadaka kwa yule Mungu asiyeishi, yule Mungu asiyesema, yule Mungu asiyejibu, yule Mungu asiyebariki, yule Mungu asiyefanya chochote. Bado hata huyu wa kweli, muumbaji, mkombozi wangu, bado tunaleta sala. Sio sawa, sio sawa hata kidogo. Ni lazima tujitazame kwa upya, ni lazima tubadilike, ni lazima tutoke hapo, ni lazima tuseme tumeokolewa na Yesu, tumehamishwa toka ufalme wa giza kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, na huku tufanye yaliyo bora, huku tufanye yaliyo bora. Basi tunaleta namna hii. Na sasa humu makanisani kwa vile tunakutana kada tofauti tofauti, mahali fulani bwana, tukabarikiwa ndani ya kanisa, kuna mkuu wa wilaya huko. Afadhali mnaona ukimya, labda hayupo. Kama upo sikusemi wewe, maana wewe hukuwepo huko nilipokuwa. Ningekuwa nimekuona ningekuwa nimekufahamu. Basi mkuu wa wilaya huyu MAIC mzuri, mchungaji. Sasa sisi tulikuwa vijana wa wachungaji wa kutumwa tumwa, tunaenda sehemu fulani, twende. Katika harakati za mchungaji kutembelea Wakristo wake, akafika kwa mkuu wa wilaya. Karibu baba mchungaji, karibu sana, karibu sana baba mchungaji, asante asante. Ndani pale vizuri na kuketi. Mheshimiwa huyu akaagiza soda kwa ajili ya watumishi. Soda zikaletwa. Basi maisha ya soda yakaendelea. Unajua sio huku mjini, kule vijijini soda ni kitu cha tofauti sana.
Ni maisha mengine sana. Nisikilize wewe wa mjini, mimi nakwambia ukweli kabisa. Kule kwetu kule soda ni kitu kingine sana, na hasa ukirudi miaka hiyo kingine sana soda. Basi baadaye mtoto wa yule mkuu wa wilaya, kijana kadogodogo hivi kama tulikokuwa tunaimba imba hapa Beroya, tumeenda darasani. Basi mtoto naye akavaa akaja kwa baba yake pale, "Ah, baba na mimi soda." "Ah, nenda akachukue hela pale chumbani kwangu ukanunue." Mheshimiwa ana amani, mtoto akaenda chumbani kwa babaye akatafuta hela, akatafuta hela, akatafuta hela, akakosa, akarudi, "Baba, hamna hela mezani kwangu pale chumbani kuna hela, chukua ukanunue." Akarudi chumbani, hakupata. Akaja tena akalalamika kwa mzee, akaambiwa zipo bwana, mimi nimeziacha. Akaenda mara ya tatu, alivyorudi akasema, "Baba, pale mezani kwako hamna hela ya soda, kuna hela za sadaka tu." Unajua alimaanisha nini? Kuna sarafu tu pale mezani, hamna hela inayotosha kununua soda. Kwa nini? Mtoto alijua ili ukanunue kitu cha thamani ni lazima uende na fedha iliyo halali, lakini mweaishi bado anakuja na sarafu ya 500 kweli. Tuko sawasawa kweli? Jaribu kufikiri tu kidogo, ngoja nikufikirishe. Kwenye simu nzuri kama za ya kwangu tuinue. Ah, usiangalie nyufa, we ona simu nzuri kama ya kwangu. Si tupo? Si tupo? Aya, itunze hii simu nzuri hii. Imeshakuwa zaidi ya Mungu kwenye maisha yetu. Ikiisha bando, yaani likiwa linakata tu, anaona mambo hayafunguki. Yaani akishaona tu hayafunguki, shida nini? Anaona kimeseji pale kinakuja pale juu, umesitisha sijui nini nini, mtu sijui kifurushi chako kime, aya, anakuwa tayari imeisha. Mara moja anaingia M-Pesa. Mimi huwa naenda M-Pesa, chap cha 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 cha, unaunga. Kwa nini? Kuna stori ya udaku fulani inamzungumzia nani sijui na binafsi, kwa unaifuatilia hiyo. Unao uwezo ndani ya siku moja kutumia shilingi 3,000, 4,000, 5,000 kwa ajili ya kufuatilia mambo hayo, halafu Jumapili hapo unakuja ukiwa mjinga uliyepitiliza, mpuzi fulani hivi, unakuja unaleta sadaka shilingi 500. Acha ujinga huo, toka huko bwana. Hebu badilika, hebu hama, hebu vuka hiyo eneo, sogea mahali kwake, ulete sadaka ambayo itampendeza Mungu. Kama umetoa maisha yako kwake, kama kweli umejitoa kwake, unashindwaje kuleta sadaka nzuri? Wewe mwenyewe umesema ni wa kwake, vile ulivyo navyo unavibania vipi? Mbona unajali tu kulisha akili yako na fikra zako? Unajua na refresh bwana. Tuna download magame mengine mpaka unalipia na pesa, halafu ukikaa kwenye unakuta tena huko ofisini, niko ofisini sasa, ni muda wa kazi, nafanya kama kwamba niko busy na kazi, kumbe niko pale nacheza game tu cha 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 cha. Ah, fanya kazi kwanza, ili utakapolipwa mwisho wa mwezi na mwajiri wako ulipwe pesa ambayo umefanyia kazi. Unamnyima Mungu kwamba uliyeteseka ni wewe, kumbe hata kuteseka ukuteseka, ulikuwa unaenda pale kucheza game, ulikuwa unaenda kukaa pale unachati, haufanyi kazi yoyote.
Tubadilike wapendwa. Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Mungu ndiye atupae nguvu za kupata haya yote ambayo tunayachuma katika maisha yetu. Lakini jambo la tatu, Mungu amekuweka kuwa wakili. Wakili, msimamizi. Msimamizi wa nini? Wa mali ya Mungu. Mali ya Mungu ni ipi? Wewe mwenyewe na vyote ulivyo navyo. Unapaswa kujisimamia, unapaswa kujitazama, unapaswa kuhakikisha uko salama kwa faida ya mwenye mali ambaye ni Mungu. Ukiwa msimamizi, utaratibu ni kwamba unachokisimamia kiwe na faida kwa mmiliki. Samahani kwa wale ambao hatutoki kanda ya Ziwa. Samahani sana, mimi ni Mkwere lakini nimekulia kanda ya Ziwa huko ndipo nilipozaliwa na kulelewa zaidi ya miaka 20. Alafu sasa hivi ndio tuko sasa tumerudi kwenye maeneo yetu huku tunaendelea na mapambano. Kule Usukumani wana taratibu zao. Unamkuta mzee ni mfugaji, Mungu amembariki ana ng'ombe zaidi ya 1000, na sasa anakata kundi la ng'ombe labda 100, 120, anaenda anawaweka kwa mtu, kwa jamaa yake fulani, rafiki yake fulani, bwana wewe na wewe watunze hawa, utakunywa maziwa, utafunga wale maksai watakusaidia kulima shamba, ukiwa na kokoteni watavuta, watakusaidia katika shughuli zako. Ana kundi jingine anapeleka kwa yule na kwa yule na kwa yule. Kwa hiyo unakuta unaweza ukadhani kwamba wote hawa watu unaowaona na ng'ombe ni matajiri, ni wafugaji. Kumbe wale ng'ombe ni wa watu wawili tu, ila wamegawanywa karibu kwa watu wote kijijini. Utaratibu wao ukoje? Yule ng'ombe akiugua, unatoa taarifa kwa mwenye nani? Hupaswi kuchinja. Ah, unajua sisi Wakristo hatuli nyama, hatuli waliokufa kigudu. Ah, hupaswi kuchinja, sio wako. Haya, umempa taarifa, anaweza kuja labda akamwona akaleta na dawa na nini na nini, mkamtibia tibia. Ikitokea yule ng'ombe amekufa, si wewe hauli, wewe ni Mkristo, amekufa mwenyewe, hauli. Haya, chuna ile ngozi vizuri, uiwambe ikauke vizuri, alafu ile nyama kama unachimbia shimo unafukia fukia, zika vyovyote unavyoona sawa, lakini ngozi haipaswi kupotea. Kwa nini haipaswi kupotea? Ng'ombe hakuwa wa kwako. Yule mwenye ng'ombe akija, yule ng'ombe bwana alikufa, alikufa, basi nipe cha kwangu. Unatoa ngozi, unamkabidhi ngozi yake, anaondoka, hakuna kesi. Lakini sasa nini kingine kilikuwa kinatokea? Unapokuwa umewekewa ng'ombe labda 10, 15, huyu mwenye ng'ombe anahitaji kuona matokeo bora. Kwanza amewapunguza kwake, ili wakiwa kwako kundi dogo wapate malisho ya kutosha. Uhakikishe nini? Malisho kwao. Utakapokuwa umehakikisha malisho kwao, maana yake nini kitatokea? Watazaliana vizuri. Kwa hiyo anahitaji kuona ongezeko. Kama hakutakuwa na ongezeko, si ni wa kwake? Anaweza tu ukashangaa siku moja unamuona amefika, jamani, salama sasa bwana, naona wewe umeshindwa kuwatunza hawa ng'ombe, maana tangu nilipokuwekea leo mwaka wa 3 wako vile vile hawaongezeki. Sasa bwana, nimeamua nawachukua na warudisha tu nyumbani. Anawachukua kwako, anapeleka kwa jirani yako. Basi unaanza kuumia, yani pamba kabisa fulani, afu tena kama yule ng'ombe fulani ndio nilikuwa nampenda. Achana na kumpenda, hakuwa wa kwako. Hata Mungu anaweza leo katika vile ametubariki navyo, ikiwa hatuvizalishi, ikiwa hatufanyi yaliyo bora kufanya viongezeke, apate faida Mungu.
Anayo mamlaka ya kuhamisha. Akachukua akapeleka kwingine, akarudisha kwake, ama akapeleka kwa jirani. Ukiona kahamisha, usinungunike, usigombane na jirani yako. Angalia wapi ulikosea, tengeneza. Tengeneza tu, alafu atakupa tena. Huyu ni Mungu wetu ambaye anatupenda sana. Alitupenda upeo. Na ndio sababu kwa pendo lake Yesu Kristo alikuja kufa msalabani. Haikuwa kwa ajili ya ng'ombe, hakufa kwa ajili ya magari, hakufa kwa ajili ya pikipiki, alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili yako. Na huo ni upendo ambao Mungu anaudhihirisha katika maisha yetu. Nini anafanya? Anatoa. Yeye ni asili ya utoaji. Tunapotoa sadaka tunajibu tu ule upendo wake, tunaonesha tu kukubali ule upendo wake, tunaonesha tu kukubali kwamba yeye ndiye mpaji kwetu. Bwana asifiwe sana. Mpendwa Mkristo mwenzangu, maishani mwako tambua ya kuwa mtazamo wa kimungu juu ya mali ile unayomiliki, Mungu anasema si ya kwako, bali ni ya kwake. Mungu ndiye anayemiliki. Mungu ndiye ambaye amekupatia na amekuweka wewe kuwa tu wakili katika mali yake. Ukiangalia katika Wakorintho ya kwanza sura ile ya 4 mstari wa 2, inazungumza kwa habari ya wakili hapo tu inayohitajika ili mtu aonekane mwaminifu. Nini kinahitajika kwa wakili? Uaminifu. Uaminifu. Kwa hiyo kama Mungu amekuamini, unapaswa kuonesha uaminifu wako kwake. Unapaswa kuhakikisha unatimiza wajibu wako kwake kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Angalia habari ya Yusufu. Yusufu anaota ndoto, ndugu zake anaposimulia ndoto wanamchukia. Inafika wakati wanaamua wamuue, wanamtoa kwenye shimo walimomtumbukiza, wanamuuza kwa Waishmaeli, anaenda anauzwa kwa Potifa. Potifa anampa nafasi ya kuwa msimamizi. Baada ya kupewa nafasi ya uwakili Yusufu kwa Potifa, anapewa ule usimamizi. Nini alikifanya? Alikuwa mwaminifu. Na baada ya kuonesha uaminifu wake kwa Potifa, nini Mungu alikifanya? Kile kibali cha Mungu kiliendelea kufuatana na Yusufu. Nini kinatokea? Mali na kila alichokuwa nacho yule bwana kikafanikiwa sana, akastawi sana mikononi mwa Yusufu. Inatokea yaliyotokea, anatupwa gerezani. Lakini nini kinatokea kule kule gerezani? Mungu anaendelea kuwa pamoja naye. Kwa uaminifu wake anamrudisha katika jumba la kifalme, anarudi kuwa msimamizi wa kukusanya chakula cha nchi, sio tu nchi ya Misri na mataifa yote mengine, kwamba yaje yapate msaada hapo. Kwa nini? Alikuwa mwaminifu. Hata mimi na wewe tutakaposimama vyema katika nafasi zetu za uwakili kwa Mungu, kwa kile alichotupatia, Mungu ataendelea kutuzidisha, ataendelea kutuinua, atatufanya kuwa sehemu ya makimbilio ya wengine, atatufanya kuwa kimbilio la wengine, atatufanya kuwa msaada kwa wengine. Leo ni kweli dunia imevurugika. Unakutana na mtu anakuomba msaada, kumbe tapeli tu. Unakutana na mtu anasema sijala na siku ya pili, kumbe wapi bwana? Nia yake tu akukute mahali fulani, uingie kwenye kona fulani akupige. Hii imeharibu hata ile hali ya watu wa Mungu kuwasaidia wahitaji. Lakini yamkini katika jamii unapoishi wako kabisa ambao ni wahitaji na unawafahamu. Mungu kakubariki. Siku moja unaweza tu katoka huko ulikotoka, umepita sokoni, umenunua mahitaji yako, umeweka kwenye gari lako, ama umebeba kwenye mfuko wako, umeingia kwenye daladala, kumbe umewekapo na kakilo kamoja ka mchele kwa ajili ya jirani, umeweka na kilo moja ya unga kwa ajili ya jirani ambaye unamfahamu ni mhitaji. Hao wa barabarani kweli siwezi kukushauri sana katika hilo, maana yako mambo mengi yanaendelea. Unaweza ukafanya alafu likatokea ambayo unaona sasa mchungaji Fedha ndio siku ile alisema. Lakini katika jamii tunamoishi wapo wahitaji, tuwasaidieni. Kwa nini?
Bwana ametia vitu hivi mikononi mwetu ili tuwe baraka kwa wengine pia, ili tuwe baraka kwa jamii inayotuzunguka. Bwana atubariki sana. Na sasa niwaombe tusimame tumshukuru Mungu. Ni muhimu tukumbuke hili kwamba Mungu anatazamia mali ambazo ametubariki nazo, kwamba tunapata ufahamu ya kuwa ni za kwake na yeye ndiye anazimiliki, kwamba yeye anamiliki fedha yote na mali yote tuliyo nayo, lakini yeye ndiye anatuwezesha kupata nguvu ama uwezo ama akili ya kupata hivyo vitu ama mali, lakini pia yeye ametufanya kuwa mawakili wa mali zake, kuwa mawakili wake pia wa siri zake, yote ambayo ni ya Mungu. Na Mungu anisaidie mimi, lakini akusaidie pia kuyatambua haya na kuyaweka katika vitendo. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, Mungu uliye mwema na mwaminifu, kwa kadiri ambavyo wewe umenena nasi asubuhi hii ya leo. Tunajiweka mikononi mwako, watumwa wako na wachoni wako. Kwa Roho wako aliye Mtakatifu, endelea sasa kusema nasi na kutufundisha tupate kuelewa na maandiko haya, ili kwamba Bwana kila mmoja wetu apate kujua hakika ya kwamba vile alivyo navyo ni vya kwako Mungu, naye apaswa kukutolea kwa uaminifu. Tujalie kuijua njia njema ya kukutolea wewe, tujalie kuiona thamani ya kukutolea wewe, maana wewe hufanani na chochote. Wewe ni Mungu uliye mkuu, Mungu uliyetukuka, Mungu mwingi wa mibaraka, na kwamba hivi vyote tulivyo navyo vyatoka kwako, na Bwana tukutolee wewe kwa uaminifu mkubwa. Tujalie neema na kibali kuwa mawakili wema katika hivi ambavyo umetubariki navyo, miili yetu wenyewe, maisha haya ambayo umetubariki nayo, uhai huu ambao Bwana umeuwekeza. E Mungu mwema na mwaminifu, tuutunze na kuangalia kwa kadiri ya vile ambavyo twaweza kufanya, kwa kujiepusha na maeneo ambayo Bwana yaweza kuwa na madhara kwetu, kuendelea kujali maisha ya kutazama afya zetu, lakini zaidi sana Kristo uendelee kutujalia kuwa waaminifu, kutunza vyema vile ambavyo tuko navyo, ikiwa ni fedha, ikiwa ni mali mbalimbali na yote ambayo yako katika uangalizi wetu, ili kwamba siku kwa siku tuendelee kuzalisha, tuendelee kuongeza, tulete faida kwako, nawe Mungu jitwalie heshima na utukufu. Tunaomba hivi tukiamini kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu atubariki sana.
Asante sana mchungaji. Kama yupo mtu anahitaji maombi, nimkaribishe wakati tunaimba huu wimbo. Karibu tuombe pamoja na wewe. Bwana u sehemu yangu, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari zote tatembea na wewe,
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
pamoja na wewe, katika zote oh Sawa
Sawa sawa na wewe,
onioni
niongoze safarini,
umbele
mbele unichukue mlangoni kwa mbinguni, niingie na wewe
upamo
pamoja
nawe
na wewe,
upamo
pamoja na wewe,
mlangoni
mlangoni kwa mbinguni, niingie na wewe.
Tuombe, tuombe. Mungu wetu, Mungu wa mbinguni, umejaa neema na rehema nyingi. Ninalitukuza sana jina lako na kuliinua. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa matendo yako makuu, sante kwa mtumwa wako e Bwana. Umempa neno la kusema nasi, amesema nasi juu ya sisi ni mali yako. Bwana, utusaidie, maana tulivyo navyo ni mali yako, maisha yetu ni mali yako, dunia hii tunayoitumia ni mali yako. Tusaidie kujua hivi, lakini pia tupe moyo wa kuhiari kutolea wewe e Bwana, ili maisha yetu yaweze kustawi zaidi, maana maisha yetu yanastawi wakati tunapokubali kutolea Bwana. Tusaidie roho ya uchoyo ukaiondoe kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Tumikie kwa ukarimu wote. Sante, wasaidie watoto wale wanaokaa maofisini, wasaidie, bariki ofisi zao. Wale wenye biashara ukabariki biashara zao, wafugaji ukabariki mifugo yao, na kila afanyalo lile lililo halali ukalibariki Bwana. Tunapoondoka mahali hapa Bwana, ukatusaidie, ukatuongoze, ukatutie nguvu. Yapo mambo mengi mbele yetu Bwana, tusaidie kuyatimiza na kuyakamilisha. Tunayaacha mikononi mwako. Mbariki mtumwa wako atakaporejea kwake, Bwana utakuwa pamoja naye. Endelea kumtumia kwa kazi yako njema, ili Bwana watu waendelee kujua wewe kupitia yeye Bwana, kwa sababu umemuita ili akutumikie. Asante kwa uaminifu wako, tunayaacha mikononi mwako tukiomba katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tuketi kidogo.